Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, imekuja hadithi kutoka katika kitabu cha Tirmidhi, imepokewa na Abdullah ibn Busri. Huyu ni sahaba radhiallahu anhu, Allah amwe radhi. Anasimulia anna rajulan qala, hakika mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna sharai alislami qad kathurat alayya, hakika sheria za Kiislamu zimekuwa ni nyingi kwangu. Fakhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, basi nieleze kitu ambacho nitashikamana nacho. Faqala, akasema Mtume kumwambia mtu huyo, la yazalu lisanuka ratiban min dhikrillahi ta'ala, la yazalu lisanuka ratiban min rizqillahi min dhikrillahi ta'ala, usiache ulimi wako kuwa ni wenye majimaji kutokana na kumtaja Allah aliyetukuka. Qala Tirmidhi hadithun hasan. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, huu ni usia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunahusiwa umati Muhammad kwamba muda wote tunapaswa ulimi wetu kuwa ni wa majimaji katika kutamka ama kumsabihi na kumtaja Allah kwa dhikri yote ambayo utakuwa unaifahamu, iwe subhanallah au la ilaha illallah, dhikri yoyote ile, basi mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na shikamana na hilo. Hilo litakufanya likunyanyue daraja na hatimaye uweze kuwa mja mwema mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atajalia uandikiwe katika wale adhakiruna Allah kathiran, wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Allah tuwafikishe katika hilo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.